Nijinyajeni watu wangu manze, inakuja. This is Lukk TV na kama kawaida you know we all about entertaining, inspiring and informing, and we are that online Christian TV that represent the gospel industry and the gospel ministry at large. Nimekutana na boys wangu manze, Peter Blessing manze, hapa kwenye Vuka Mwaka Party manze. Ashapiga performance yake safi. Mi by the ni fan wake, so nimeenjoy mbaya manze. Najua kuna mafans manze. Manze Peter, inakuwaje?
Fresh sana bro, vipi?
Nimefurahia kuona mwaka mpya ndio hii tunaingia.
Asante. Ndo yetu ishaingia sasa, ni kazi.
Mipango manze, mipango manze.
Mipango mingi sana. Sema tu kazi ndo zitakuja mingi. Na nafikiri ni wakati wa kuonesha watu sasa chenye niko nacho, chenye Mungu alinipea. Yeah.
Yeah. Manze, we kama gospel musician manze, ni message gani we ulikuwa una feel watu before waruke mwaka wanafaa kuwa nayo?
Message yenye watu wangefaa kuwa nayo. Yaani waanze mwaka nayo wakiwa nayo.
Yeah, uanze na mwaka na hii hapa.
Yaani Mungu ndo kila kitu. Yeah, wajue tu Mungu ndo kila kitu. Kila kitu inakuja, hizi vitu zingine zinakujaga na wave, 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 wave.
Yeah.
Unaona? Lakini ukiwa kwa Mungu, yani huko kunaga wave. Yaani hiyo ni yani forever.
Manze. Yeah.
Yeah.
Kuna issue wenye wasi wengi uface ama young people wenye wameingia kwa nini, kwa fame.
Sana.
So one of the things wasi uface ni hii trolling ya social media. Wewe ushaipitia?
Mimi nimepitia sana. Sema yani nimepitia mingi sana.
Yeah. Manze, wewe unajua inakufikishanga ile level ya depression manze. Wewe ulitumia formula gani ku recover?
Mi naweza sema Mungu ndo ananisaidia. Yaani nimepitia mambo mengi mpaka sasa yani najiambia, yani mimi nilikuwa kule, nilikuwa huku, nilikuwa huku. Sema tu mi huomba tu sana na mamangu niombea sana. Nafikiri hiyo ndo inafanya I keep strong. Alafu kitu kingine pia unaona, naona niko na dream sana kwa mziki. Niko na dream sana. Na kwetu pia, kwetu hatuko watu vile wanajiweza, unaona?
Yeah.
Sasa vitu kama hizo nikifikiria home, nafikiria vile napenda mziki, dreams, na keep going tu.
Manze, yeah.
Yeah.
So for msee anapitia hiyo story saa hii, wewe unaweza mshow?
Mimi naweza mwambia tu usiwahi give up. Yaani mtu ukigive up, yani hiyo ndo the wrong decision. Yaani utakuwa ushawahi kwa maisha yako. Usiwahi give up kabisa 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 kabisa. Wewe tu ng'ang'ana ng'ang'ana, hakuna jaribio litakuja likubwa zaidi ya imani yako. Yeah, sasa we omba, Mungu atakusaidia.
Mi by then niko na beshte, kuna beshte yangu fulani alikuwa ananiambia yeye alikuwa anafika point anafeel ako na suicidal thoughts, na yeye as in anafeel ni kama hayuko in control. Sa mse, usijui kama ushaikuwa situation kaa hiyo ama mse kaa ako kwa situation kaa hiyo anafaa kudu. Jua, wewe umepitia, wewe umetroliwa, najua umefika situation noma, wewe unaweza advise mse mwenyewe ako pale yani.
Mimi naweza sema kama mimi kivyangu, sisi sikuwa nafika huko. Nilikuwa nafika nasema sasa maisha, mziki, si nirudi tu home niachane nayo. Yaani life. Yaani si yani Mungu sasa mbona, unaona?
Yeah.
Unaona tu ifike mwisho. Lakini kuna kuwaga na yule mtu mmoja mmoja, yaani kama huwa anatumwa na Mungu kama malaika vile. Yaani naweza kuwa nafika mwisho alafu mtoto anakuja ananiambia bro, unani inspire. Unaona sasa nashindwa yani naona muinspire. Ama mtu anakuambia bro, wewe ni role model wangu. Sasa nasema haina haja ni give up. Mbona sasa ni give up? Kuna mtu ananiona kama role model tayari.
Yeah.
Inaonyesha niko na kitu.
Yeah, true.
Unaona? Yeah, so mimi nafikiri tu yani Mungu, mtu anafikiriaga yani jikumbushe tu Mungu anakupenda kila wakati, yani kwa kila situation jua tu Mungu anakupenda. Yani ile uhai tu uko na uzima ni Mungu tayari. Yeah.
So turudi kwa hii concert ya Vuka Mwaka.
Yeah.
Vuka Mwaka ni concert ya free of charge, wase wanaingia for free.
Yeah.
Inaweza kuwa mme notice nini, tuseme kama ma secular events wase wanalipa entrance. Mbona for gospel industry ama gospel ministry watu walipi entrance?
Nafikiri hiyo ndo best. Hiyo ndo best sababu unajua tunahubiri injili. Tunahubiri injili. Inafika wakati ndio hata kama tuko kazi, ni biashara, pengine tunategemea sababu ndio tuna invest, unaona?
Yeah.
Lazima tukule, tuvae, tufanye nini?
Lakini sasa tuseme
Lakini pia bado sisi tunataka ile gospel ifikie watu wengi, tuhubiri kwa watu wengi, unaona?
Yeah.
Na ulimwengu wa sasa unaona secular ndo kama imetake over sana. Si eti gospel imeisha, lakini secular ndo watu vijana wengi wanasikiza secular. Sasa lazima tutafute njia yenye tutawaleta karibu na Yesu, unaona? That's why unaona tunaweza weka tu wasilipe wakuje. Yani kama tu service yani. Yani hapa kuperform si kuperform tu, ni kama pia unakuja kama service.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Na inaweza kuwa hiyo kutolipisha ndio inachangia ama maybe wewe una disagree. Kuna wase wanasema gospel musicians hawana do. Hiyo inaweza kuwa one of the things wanachangia, cause sasa kila watu wanaingia wanalipa entrance, wasanii wanalipwa vizuri. Nyinyi wasanii wa gospel hakuna entrance, so hamwezi lipwa vizuri ama labda hata mlipo. Kwanza mnalipwa?
Mimi kivyangu, mimi ka Peter Blessing. Watu wanaona. Yaani wasanii wa gospel wana pesa sana. Wana pesa sana. Sema Mungu anatusaidia. Yeah, si eti basi vile tunakuja tuna perform nini eti hatuna pesa.
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha utajiri mkubwa sana.
Manze.
Yaani than kusema pengine unalipisha, pengine unaonyesha hiyo ndo kazi unataka, unategemea hiyo nini. Unaona? Sema si Mungu ametusaidia. Mi kama mi binafsi, mi maisha yangu mimi si mziki.
Yeah.
Yaani mziki nafanya lakini bado haijafika ile mahali nasema mziki ndo kila kitu. Sana na vitu mingi nafanya.
Oh, so kuna sources zingine za income.
Yeah, naandika mziki, nafanya hiki, nafanya hiki na vitu mingi ndo maana na survive vizuri.
Manze.
Yeah, sitegemei mziki peke yake. That's why unaona siwezi lia, siwezi fanya kitu. Mimi mwenyewe na enjoy kuimba, na enjoy. Yaani mimi huwa na enjoy yani. Ya kando na pesa yani, cha kwanza mimi na enjoy kuimba sana. Yeah.
So na msanii anaweza fanya maybe mziki peke yake bila hustle lingine.
Ndio unaweza fanya, si eti huwezi fanya, unaweza, lakini sema sana inategemea umefikia kiwango gani. Lakini kama unaanza huwezi, sababu kama unaanza bado unafaa ukuwe na vitu mingi vingine pia unafanya.
Manze.
Lakini ukishakuwa msanii mkubwa stable, unaweza fanya tu muziki. Unaweza fanya tu muziki. Muziki iko na sources mingi za pesa sana sana. Yeah.
Maybe swali la mwisho manze, plans zako za 2020, 2022. What do you expect nini from you?
Naomba shabiki zangu yani wanipe support sana sababu mi ni kazi sasa. Yani nafikiri huu ndo wakati wa kuonesha dunia Mungu alinipa nini.
Manze.
Yeah, so mi ni kazi, naomba tu ni support Peter Blessing. Mahali kokote unapatana na link ya Peter Blessing, support Peter Blessing.
Manze.
Yeah, subscribe, share, comment, ni follow Instagram Peter_Blessing254, YouTube Peter Blessing.
Aha.
Wani support sana.
Yeah.
Mazuri ni mengi, siwezi waangusha.
Manze.
Yeah.
Manze, shukran sana kwa hiyo muda wako. Tuna appreciate sana manze.
Asante bro. Nashukuru pia.
God akubless. Tuendelee kufanya injili man.
Asante, barikiwa pia. Asante, asante.
Wase wa Lukk TV manze, stay tuned.
Kabisa.
Yeah.